Mama shupavu. Unajua nimegundua wamama wako na nguvu mingi sana. Jana nilisema huko Homa Bay, kumbe kuna wanaume wako na suruali lakini hawana makende. Halo? Wamama ndio sahi watu hatari hapa Kenya. Chama inaongozwa na mama, chama inaongozwa na Dr. Oburu, kwa sababu Dr. Oburu amekuwa kwa siasa miaka mingi. Saa hii anafanya term yake ya 7 katika bunge. Ameona mengi. Ameona kila kitu hapa Kenya na hapa duniani. Hakuna kitu hajaona. Na jana nilisema huko Homa Bay kuna wengine wanasema ati ni mzee. Niliambia hawa, wewe chunga bibi yako. Chunga bibi yako. Utakuja kushtuka, utakuja kulia kwa choo. Utakuja kulia kwa choo. Usilete karibu hapa na ODM, kwa karibu na mzee, unaweza lia kwa choo. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba chama chetu cha ODM iko katika serikali ya broad based, na baba ndio ametuacha pale ndani ya broad based government. Na kwa hiyo broad based tulikuwa na vitu ambazo zinaitwa agenda 10. Na mimi nataka kusema hapa nikiwa Migori County hapa nyumbani ya kwamba vile vitu agenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo agenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Na nataka kuripoti hapa kama minority leader ya bunge ya kwamba zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambaye waliumia katika maandamano, baba ambaye ametuacha, baba yetu na President Ruto walitengeneza kamati ambayo inaongozwa na Professor Makau Mutua, na pesa ikawekwa tayari ya kulipa wale watu yetu wameumia kwa maandamano kutoka 2017 mpaka 2022. Watu wakaenda mahakama wakasimamisha hiyo maneno. Mimi naomba mahakama imalize hiyo kesi haraka ili vijana yetu ambayo wameumia hapa Migori, wameumia Homa Bay, wameumia Kisumu, wameumia Siaya, wameumia Mombasa, wapate pesa yao. Tafadhali mimi naomba mahakama amalize hiyo kesi haraka sana. Mambo ya devolution, kama baba ako hai bado, ndani ya bunge ambayo mimi naongoza, tulitoa last hii financial year pesa ya devolution from 385 billion to 415 billion. Na baba alikuwa anataka hiyo pesa ifikishwe 450 billion. Tumeshaongea na president, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tutaongeza hiyo pesa ifike 450 billion kwa vile baba alikuwa anataka. Tumetimiza hizo vitu ama tumetimiza? Mambo ya inclusivity ilikuwa part of the 10 point agenda. Serikali hii ya broad based iko na kabila yote ya hapa Kenya sasa. Sio ile serikali ile ya shares ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anataka. Kila jamii ya Kenya wako ndani ya hii serikali. Hiyo ilikuwa agenda ya tatu ya 10 point agenda waliandikishana baba na President William Ruto. Mambo ya human right and constitutionalism. Si mmeona siku hizi hakuna mtu anaongea juu ya abduction, sijui mtu anaongea juu ya sijui nani amepiga nani. Mmesikia hiyo? Tangu tuandikishane hizo vitu zimepotea kabisa. Imekamilishwa ama haijakamilishwa? Tumebaki na vitu 5. Hizo vitu 5 tunataka serikali ya broad based ikamilishe kufikia 2027. President Ruto akikamilisha hizo vitu 10 ataingia nywe nywe. Lakini kama hizo 5 haijakamilishwa tutakuwa na sukusuku. Lakini kama tayari amekamilisha 5 kufikia saa hii na bado amebaki na mwaka moja na nusu, niko na imani, niko na hakika atakamilisha hizo vitu 10 yote. Kuna wengine wanasema ati ODM itoke kwa serikali ya broad based. Nikiuliza hawa kwa nini tutoke, wananiambia ati ODM ni chama ya maandamano. Mnataka tufanye maandamano? ODM ni chama ya maandamano? Wangapi wanasema hapa ODM ni chama ya maandamano? Nione. Sisi sio watu wa maandamano. Tunafanya maandamano kutetea haki ya watu. Na haki ikipatikana tunawachana na maandamano, si namna hiyo? Wengine pia wajaribu maandamano. Barabara bado iko, sufuria bado iko, choo bado iko, kitambaa bado iko.
Hizo vitu yote hajahama. Sasa unataka ODM ndio ifanye maandamano. Kwa nini ODM ifanye maandamano?